Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona leo sioni ile tabasamu yetu ya jana? Kwani mmekasirika nini? Amina, nimeona sasa tabasamu. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa mahubiri haya yanayokujia hapa Rombo pamoja na redio ya AWR Tanzania pamoja na Rock FM kule nyanda za juu kusini. Wote hao tuko pamoja. Leo katika mfululizo wetu wa Nuru Ing'aayo katika Malezi ya Watoto, tutaendelea pale tulipoishia jana. Sasa kama wewe hukuwepo jana, unaweza kuwa unajiuliza hivi jana tuliishia wapi? Jana tuliangalia mtoto ni nani. Jana tulijifunza mtoto ni nani kwa mujibu wa takwimu mbalimbali na kwa mujibu wa mitizamo mbalimbali ya kibiblia pamoja na mujibu wa kijamii pamoja na taaluma mbalimbali. Siku ya leo tutaenda kuangalia sasa upande wa pili wa mlezi. Mlezi ni nani huyu? Kama mtoto tumekwisha kumfahamu na somo letu linahusu malezi ya watoto, basi ni lazima tumfahamu huyu mlezi na vile vile tufahamu majukumu yake ni yapi huyu mlezi, ili aweze kusimama vema katika nafasi yake ya malezi ya watoto. Katika changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika jamii, nyingi kwa hizo zinasababishwa na ulegevu wa malezi mahala fulani. Je, unakubaliana na mimi? Eti jamani, tunakubaliana na hilo? Changamoto nyingi sana tunazokutana nazo katika jamii, nyingi sana miongoni mwa hizo zote zinasababishwa na ulegevu wa malezi mahala fulani. Ndipo tunakutana na changamoto za hapa na pale za kimaadili, za mmomonyoko wa maadili pamoja na mengine mengi kama hayo. Siku ya leo, hebu tumuone huyu mlezi ni nani. Mlezi anaweza kuwa baba na mama. Huyu ni mlezi wa kwanza, ni walezi wa kwanza kabisa ambao wanahusika moja kwa moja na malezi ya watoto. Lakini vile vile bibi anaweza kuwa mlezi, mama mdogo anaweza kuwa mlezi, shangazi, mjomba, kaka, mama wa kambo, dada wa kazi pia naye anahusika katika malezi ya watoto wetu kwa namna fulani, pamoja na jamii kwa ujumla. Wewe usipokuwa mama utakuwa shangazi, usipokuwa shangazi basi utakuwa wifi ambaye utalea mtoto wa kaka yako. Kwa hiyo kila mtu anahusika na malezi kwa namna moja ama nyingine. Siku ya leo tutajikita zaidi kumwangalia baba na mama kama walezi wa moja kwa moja, ama kwa lugha ya kigeni tunaweza tukasema hawa ni walezi by default. Manake moja kwa moja baba na mama ni walezi wa watoto na wanahusika sana katika malezi ya watoto. Moja kwa moja tufahamu majukumu ya baba na mama katika malezi ya watoto kwa ujumla wao, yani nikiwajumuisha baba na mama kwa pamoja, na kisha tutaenda kuangalia malezi, majukumu ya mmoja mmoja katika swala zima la malezi. Zipo haki za kibinadamu ambazo kila binadamu anapaswa kuwa nazo, zinapaswa kuzingatiwa kwa kila binadamu. Kwa mfano, haki ya kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kuendelezwa, haki ya kutobaguliwa na mambo mengine kama hayo. Hizi baba na mama wanahusika kuziangalia moja kwa moja kwa watoto wao na kuhakikisha kwamba haki hizi hazikiukwi kwa watoto, kwa sababu watoto hawana uwezo wa kujisimamia wao kama wao. Tukiendelea mbele zaidi, natamani turejee katika Biblia kidogo tufahamu neno la Mungu linatuambiaje katika swala zima la malezi. Msomaji wangu karibu, tukianza na fungu la Zaburi 127 mstari wa 3. Karibu.
Zaburi 127 mstari ule wa 3, neno la Bwana linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Naam. Waefeso 6 mstari wa 4.
Waefeso 6 mstari ule wa 4, neno la Bwana linasema ya kwamba anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Naam. Naam. Amina. Mithali 10 mstari wa kwanza inasemaje?
Mithali 10 mstari ule wa kwanza, neno la Bwana linasema katika Mithali 10
Naam. Mstari wa kwanza.
mstari ule wa kwanza, neno la Bwana linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Haya, tunamaliza na fungu la Mithali 22 mstari wa 6 na kisha tuendelee na somo letu kwa siku ya leo.
Mithali 22 mstari ule wa 6, neno la Bwana linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Haya, tumesikiliza vizuri kabisa mafungu ya Biblia namna yalivyotueleza. Hebu tuelekee sasa kujikita kuyaangalia kwa undani majukumu ya wazazi kwa ujumla wao. Tukianza na baba. Baba analo jukumu la moja kwa moja la kumwandaa mtoto wake kuwa mrithi. Kama Biblia inavyotuambia kwamba wana ni urithi, mwana ni urithi wa babaye. Basi kumbe baba unalo jukumu la moja kwa moja la kumwandaa mtoto wako kuwa mrithi. Hivi unamwandaje kuwa mrithi mtoto wako? Ni kwa namna gani unaweza ukafanya mtoto wako kuwa mrithi? Wewe baba. Moja kwa moja baba unatakiwa kumfundisha mtoto wako namna ya kuvaa lile jina lako vizuri. Na naamini kila mtu anapenda jina lake litamkwe vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo baba, usipoweka msingi mzuri wa malezi kwa mtoto wako, mtoto akipita barabarani ameonyesha tabia isiyo nzuri, moja kwa moja atasema huyu ni mtoto wa mzee fulani. Kama akionyesha tabia mbaya, maana yake wewe kuna namna utakuwa umefeli. Lakini baba, unaweza kumwandaa mtoto wako kuwa mrithi kwa kumtegemeza katika zile shughuli za kiuchumi zinazofanyika pale nyumbani. Kila familia ina shughuli kuu ya kiuchumi ambayo familia hiyo inafanya. Kwa mfano, kama wewe baba ni mkulima, lazima mtoto wako afahamu shughuli za kilimo, shughuli ya kilimo inayoifanya. Kama unalima tangawizi, manake mtoto lazima afahamu kwamba tangawizi shamba lake huwa linaandaliwa kwa namna hii, mbolea huwa tunaweka wakati gani, tunafanya palizi lini na mambo mengine kama hayo. Kama wewe baba ni fundi cherehani, basi mtoto wako afahamu namna gani kitambaa kinakatwa, mkasi unashikwaje, ili huyu mtoto kesho utakapokuwa umechoka, mtoto ataendeleza ile shughuli ya kifamilia. Watu wengi tumekuwa tukilega hapo, lakini tunajifunza kutoka kwa wenzetu wa mataifa mengine. Unakuta shughuli ya kifamilia haifi baada ya baba kuwa amekufa. Inaendelea kwa sababu baba aliweka misingi bora ya kumwandaa na kumtegemeza mtoto katika shughuli hizo za kiuchumi zinazoendelea hapo. Baba unatakiwa kuwa ni mtu wa kutoa maonyo na adhabu pale zinapotakiwa. Lakini sasa hapo kwenye adhabu, hebu tuweke angalizo. Kuna wazazi ambao ni kweli anatoa maonyo kwa mtoto, lakini zipo zile adhabu zinazo kithiri, Mtoto anatandikwa mpaka anazimia. Kweli jamani, hata jamhuri yetu ya Tanzania, serikali yetu hairuhusu hivyo. Mapigo ama adhabu kwa mtoto zinatakiwa ziwe kwa kiasi. Lakini wakati huo huo neno la Mungu linatuambia usimnyime mtoto nini jamani? Mapigo. Usimnyime mtoto mapigo. Mtoto anatakiwa apate mapigo kwa kiasi ili kumfundisha na kumtolea ujinga kichwani. Neno la Mungu linasema ujinga hutolewa na nini jamani? Na fimbo ya adhabu. Na nini jamani? Kwani Biblia imesema inatolewa na mwiko? Eti akina mama, hem tuzungumze vizuri. Inasema imetolewa na ndala. Ujinga unatolewa na ndala kichwani kwa mtoto. Basi hebu tuendelee kujikita katika misingi ya Biblia inayotukumbusha na inayotufundisha namna bora ya kulea watoto wetu. Hayo ni baadhi ya majukumu ya baba. Lakini kabla sijahama hapo kwa baba, baba mfundishe kijana wako kujitambua, mpatie elimu ya kujitambua. Sasa hivi tunakaa tunazungumza sana kwamba sasa hivi vijana wanakuwa hatuoni tabia za kiume kwa watoto wetu, lakini baba umefanya sehemu gani ili kumfundisha mtoto wako awe na tabia zile za kiume? Kwa hiyo baba una nafasi ya moja kwa moja ya kukaa na kijana wako wa kiume, mfundishe Afahamu kwamba mimi ili kuwa mwanaume bora natakiwa nivae hivi, natakiwa nile hivi, natakiwa nizungumze hivi, natakiwa nikae hapa, nifanye hiki na kile ili kuwa mwanaume bora, ili tuepukane na changamoto mbalimbali na mmomonyoko wa maadili ambao unatukumba hivi sasa. Haya ni baadhi ya majukumu ya baba ambayo anayo na anatakiwa kuyafanya katika malezi ya mtoto wake. Hebu tuhamie sasa katika upande wa pili wa mama. Mama, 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 nakuita mara nyingi nyingi. Mama bwana, sisi akina mama tunayo majukumu mengi na jukumu letu ni la moja kwa moja sana, kwa sababu jukumu letu huwa linaanza mbali mno. Tuko pamoja jamani? Jukumu letu linaanza mbali mno. Tangu siku ya kwanza mama anapochukua ujauzito, jukumu la malezi linakuwa limeanza hapo. Jukumu la malezi linakuwa limeanza hapo mpaka mtoto atakapozaliwa, mpaka mtoto atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo mama tunayo nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto wetu. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani jamani? Wa mama yake. Halijasema kwamba ni mzigo wa baba. Kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Baba. Ila mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu mama uko karibu sana na mtoto wako. Mama ndio wa kwanza kulea mtoto wako. Hivi nikuulize swali. Kwa mfano, mtoto akapata changamoto ya kimaadili. Wewe mama, mtoto amekuwa labda amekuwa jambazi. Utamkataa? Mama, utamkataa? Mbona sisikii sauti zenu jamani? Huwezi kumkataa kwa sababu mama ana upendo ule wa dhati na anachukua ule mzigo. Kwa hiyo neno la Mungu linavyosema mama, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama, linamaanisha mama tunao nafasi kubwa ya kufanya katika kuwalea watoto wetu. Jukumu la kwanza la mama katika malezi ya watoto ni kumuombea mtoto. Mama, muombee mtoto wako. Muombee mtoto wako, tenga muda. Pamoja na majukumu mengi tulionayo wanawake, tutenge muda wa kuombea watoto wetu. Muombee mtoto wako anapokwenda shuleni huko, watoto wanaocheza nao, njia anazopita, mwalimu anayekutana naye kumfundisha, na mambo mengine mengi. Tuwaombee sana watoto wetu ili kuwafanya wawe watu bora sana katika jamii. Lakini vile vile mama, unalo jukumu la moja kwa moja la kumfundisha mtoto wako kumjua Mungu. Mama, mfundishe mtoto wako kumjua Mungu. Ukimfundisha mtoto wako kumjua Mungu, inakuwa ni kama jiwe moja lililoua ndege 1000. Yaani utaokoa mambo mengi sana kwa wewe kumfundisha mtoto wako neno la Mungu. Hata gombana kule, hata iba, hata nini, ukiwa umemjenga katika misingi ya nini jamani? Ya neno la Mungu. Tenga muda wako kama vile ambavyo unamkazania afanye vizuri katika somo la hisabati kule shuleni. Tenga muda kumfundisha mtoto neno la Mungu. Hakikisha neno la Mungu limejaa katika moyo wa mtoto wako. Lakini vile vile mfundishe mtoto wako kuwa na mipaka. Ni nini jamani nimesema? Darasa langu ni shirikishi ni nini? Mipaka. Mfundishe mtoto wako kuwa na mipaka. Mfundishe mtoto wako kuwa na mipaka. Akiona sio mgeni amefika pale, anaona simu ya mgeni, mara kaikimbilia, kaichukua, kaanza kubonyeza bonyeza, imeita, amemrukia mgeni, amefanyaje, chakula cha mgeni pale, mtoto amesharukia, amekula. Mama, simama katika sehemu yako, mfundishe mtoto wako mipaka. Zamani sisi tulivyokuwa wadogo, mama akikupiga jicho moja tu ni sentensi 10 zilizojitosheleza. Kwa hivyo tutaendelea siku ya kesho, muda hujakuwa rafiki, tutaanzia hapa tulipoishia. Mungu awabariki sana.